Kuna swala la ushoga, nataka niliongelee kidogo. Sasa viongozi wakuu wakikasirika itakuwa ni juu yao, sawa sawa, eh? Mwanaume ameumbwa na Mungu wa kutoa. Mwanaume huwa anatoa mbegu. Mwanamke ameumbwa na Mungu kupokea mbegu. Mwanaume huwa anaoa kwa sababu anacho cha kuolea. Mwanaume huwa anaolewa kwa sababu anacho cha kuolewa. Mwanaume hawezi kuolewa kwa sababu cha kuolewa hana, na mwanamke hawezi kuoa kwa sababu cha kuolea hana. Narudia tena, mwanaume anatoa mbegu, hapokei, na mwanaume haolewi. Anaolewa wapi mwanaume? Wapi? Wapi? Wapi?
Haolewi, haolewi.
Wanaume mniambie, anaolewa wapi?
Hamna, hamna.
Sasa wanaodai mwanaume na mwanaume wameoana, wameoana sehemu gani? Niambie basi. Ni mambo ya uchafu, uchafu, uchafu. Haiti ndoa, ni uchafu. Na waomba mambo haya tuyapinge kwa nguvu zetu zote. Pinga kabisa kwa nguvu zetu. Kama ulishawahi kusikia ushetani, ni huu sasa. Kwa jina la mikopo, kwa jina la maendeleo, tunatakiwa kukataa. Nikusimulie kisa nilikopita kule mahali. Mtoto wa kiume ametoka shule, anakwenda kula chakula mezani, wanashangaa kwenye suruali yake chini kinyesi kinatiririka. Mtoto wa kiume. Mama yake kamuita, mbona kuna uchafu unatiririka hizo anakufuata? Akanimwambia James na wenzake huwa wananioa kila siku. Wamemfungua suruali mtoto alishaharibika. Ile sehemu ya haja kubwa yenye uwezo wa kushikilia ule uchafu usitoke ilishalegea, kichafu, uchafu unatoka wenyewe. Ndiko ambako wazungu wanasema ndoa ya mwanaume na mwanaume ni upumbavu, haujawahi kutokea. Mimi namshukuru Mufti wa Tanzania, Shehe Mkuu Zuberi, yaani ameonyesha ungwana wa hali ya juu kuliko watu wote, kuliko maaskofu. Ndio kiongozi pekee ambaye amewaomba Waislamu kufanya maandamano kila mahali kupinga haya mambo. Tumpigie makofi. Wivu tu. Wivu tu. Wengine wote wako kimya. Unajiuliza, hivi kweli hizi zinaitwa haki za binadamu? Ni haki za binadamu? Kwenye haki za binadamu mwanaume amuoe mwanaume mwenzake ni haki za binadamu kweli?
Hakuna.
Sasa kama wanaume wanaanza kuoana wanaume, wanawake wataolewa na nani?
Hakuna.
Na kama wanawake wanaanza kuoana wanawake kwa wanawake, wanaume watamuoa nani? Je, mwanaume akimwoa mwanaume mwenzake watazaa mtoto? Watamzalia wapi? Mwanaume huyu wewe utamzalia wapi huyo mtoto? Nakuuliza wewe mwanaume, huyo mtoto utatungia mimba wapi na utamzalia wapi? Ina maana siku zijazo watu watapungua katika taifa, kwa sababu si watu hawazai. Mwanamke na mwanamke hawazai, mwanaume kwa mwanaume hawazai. Maana yake tutapungua baadaye. Kwa hiyo ni agenda ya kupunguza watu kwenye mataifa ya Kiafrika. Hatutakubali, piga ua.
Asante.
Umesikia eh? Mimi safari kwenye bunge linaanza na kwenda kuamsha dude hatari sana.
Asante.
Mtasikia tu kwamba nimefukuzwa bungeni tena. Nikifukuzwa bungeni nitarudi hapa.
Karibu.
Yaani inawezekanaje? Inawezekanaje sasa watoto wadogo, mtoto mdogo anasema bwana, nimeolewa na James na fulani wamekuwa wakinioa. Sasa watoto wetu tutawafichaje? Mimi nakwambia ukifumba macho utashangaa mwanao wa kiume atakuletea mchumba, mama nimechumbia likaka fulani lina ndevu, utashangaa. Mambo haya kule Marekani yalianza hivi hivi polepole, na hata si ya muhimu, ni ushetani.
Sisi ni Waislamu, Uislamu hauruhusu mambo haya. Sisi ni Wakristo, Kristo hauruhusu mambo haya. Tunayaleta kwa sababu ya faida ya nani? Anayenufaika ni nani hasa? Nani anayenufaika na mambo haya? Shetani, shaitani. Kwa hiyo ndugu zangu, kwenye hili jambo na washauri, na kuanzia sasa mtoto anapotoka shule, kama ni wa kike, mama zungumza naye, ongea naye. Kama ni wa kiume, baba mwite, zungumza naye. Watoto wanafanyiwa mambo haya na walimu wakati mwingine, wanafanyiwa mambo haya njiani wakati mwingine. Ni muhimu sana ndugu zangu. Nchi ikitaka kuharibika inaharibika kuanzia kwenye ngazi ya familia. Familia ikiharibika, baadaye nchi inaharibika. Hata kule kusema tu eti ndoa ya mwanaume na mwanaume, ukituambia tu hivyo tutakiwa tukupige sana. Kutuambia tu hivyo kwamba kuna ndoa ya mwanaume na mwanaume, inawezekanaje?
Tukue.
Halafu kutuambia kwamba hiyo ndoa ya mwanaume na mwanaume eti ni haki za binadamu. Haki za binadamu? Shehe wangu, wewe hapo uolewe hapo ulipo. Janaume jenzako unaliita baby.
Aibu hiyo. Wao wauawe ikiwezekana, wao tunawaua.
Eti na lenyewe na yeye mnajidai eti natembea kweli baby kweli, jinga kabisa. Aliyeoa mjinga, aliyeolewa mjinga.
Wote. Mapepo.
Kule Uganda wamepitisha kifungo cha maisha. Yaani bunge limepitisha akikamata shoga kifungo cha maisha. Kule Uganda bunge limepitisha kwamba shoga ukikamatwa ni kifungo cha maisha. Na limepitishwa bunge kwamba ukikamata nyumba yako wanatumia ushoga unafungwa miaka 14. Nafikiri kuna haja sisi wabunge kuongea bungeni na sisi tutunge sheria. Iko haja. Na kila mbunge anayepinga unamwambia utakuwa na mumeo wewe. Si ndio eh?
Ndio.
Iko haja ya bunge letu na sisi tupitishe nini? Sheria. Kule kuongea tu hey, mashoga mashoga bila sheria. Mbona Kenya wamepitisha sheria? Kenya rais mwenyewe amezungumza. Uganda wamepitisha sheria. Na hapa sisi lazima bunge lipitishe sheria, lazima. Ni muhimu sana. Sasa kuna watu hapo wananuna. Unanunia nini? Kama mtu ananuna ujue nimempasua yule. Naona mtu ananuna kabisa, si usmile. Unataka kuolewa au ni nini?